Bible says in Matthew chapter 11 verse 28. Matthew 11 verse 28.
Mathayo, njooni nyinyi nyote, njooni ninyi nyote kwangu, nyinyi ambao wagonjwa,
Come ye all to me, you who are sick, you who are burdened with every kind of challenge, and I will change your life,
nyinyi ambao mko na mizigo mizito na changamoto za kila aina, na nitaibadilisha maisha yenu,
Amen.
and I'll give you rest.
nitawapatia pumziko.
Amen.
That rest is a change in your life.
Pumzisho ndio mabadiliko katika maisha yako.
By this service today,
Yes.
Kwa ibada hii leo, maisha yako yanabadilika kwa
your life will change in Jesus' name.
Amen.
jina la Yesu.
Every part of your life will change in Jesus' name.
Sehemu ya maisha yako inabadilika kwa jina la Yesu.
Amen.
You will go far in Jesus' name.
Utaenda mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
So you need to understand how to deal with your health,
Sasa unajua jinsi ya kukumbana na afya yako,
how to deal with sicknesses.
jinsi unapaswa kukumbana na magonjwa.
So for you, the biggest asset God has given you,
Unajua ile tunuku kubwa ambayo Mungu amekupatia
biggest asset is your health.
ni afya yako, ndio kile kitu kizuri, mwili wako, yani afya yako ndio kile kitu cha muhimu ambacho Mungu amekupa.
Your body health is the biggest asset. You can have everything, but if your health is not okay, even that money you will not enjoy it.
Unaweza kuwa na kila kitu, lakini afya yako kama haiko sawa, hata hela hizo hautazifurahia,
Even that job, you will not do it.
hata kazi hiyo hautaifurahia,
Even that career, you will not do it.
hata taaluma hiyo hautaifurahia.
Why?
Kwa nini?
Because everything revolves around your health.
Kila kitu kinazungukia afya yako.
You need good health to go to work, good health to do business, good health to come to church, good health to manage your family, good health to work on your projects, good health even to pray and to do everything in your life.
Unahitaji afya nzuri kwenda kazini, afya nzuri kufanya biashara, afya nzuri kuja kanisani, afya nzuri kushikilia familia yako, afya nzuri kufanya miradi yako, afya nzuri pia hata kuomba pia, kufanya kila kitu katika maisha yako.
You need good health.
Unahitaji afya nzuri.
And in this service today,
Na kwa ibada hii leo,
Yes.
every devil that is following you to bring bad health is leaving you today in Jesus' name.
shetani yoyote anayekufuata kuleta afya mbaya anakutoka sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
In Mark chapter 5, Mark chapter 5, Mark chapter
Katika Marko 5,
5.
5, there was a lady tormented by sickness, bleeding for 12 good years.
pakawa na dada pale, pakanateswa na magonjwa, anatoka damu miaka 12,
Beginning from verse 25.
toka ule mstari wa 25 Marko,
She was bleeding for 12 years.
akawa anavuja damu kwa miaka 12.
The Bible says she spent all she had, moving from one doctor to another.
Ile inasema akatumia kila kitu chochote, vyote alivyokuwa navyo, kutoka kwa daktari mmoja kwenda kwa mwingine.
But instead of being well, instead of getting well, her situation grew worse.
Badala yeye kupona, hali yake ikaendelea kuwa mbaya zaidi.
Let's read verse 25.
Mark chapter 5, verse 25. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years.
Had been subjected.
Yaani
Yes.
I see.
Yes.
Subject.
Subjected.
That means it was not her will.
maisha haikuwa mapenzi yake.
She has been subjected.
Yaani akawa ameingizwa kwenye hiyo hali,
So sickness can subject you to bleeding.
na magonjwa yanaweza kufanya ukatokwa na damu,
Can subject you to anything.
akasababisha kwa chochote kitokee katika maisha.
She had suffered a great deal under the care of many doctors.
Suffered a great deal under the care of many.
Yaani akateseka sana
Not one. Are you getting it?
chini ya uuguzi wa
Yes.
Not one.
sio mmoja, yaani madaktari wengi.
Many. That's why when your health is not okay, you keep on going to a gynecologist, dermatologist, urologist, every kind of doctor looking for a solution.
Sasa wakati afya yako iko sawa, wanaenda kwa wale yani wote hao, yani waaguzi wote ambao wanaweza kupatia suluhisho.
Suffered under the care of many
Doctors.
Akateseka chini ya
doctors.
And had spent all she had.
waaguzi wote,
And she spent, look here, she spent all
She had.
hada,
her money.
Yes.
akatumia pesa zake zote,
Maybe she even sold the land, sold chicken, sold the cows, sold everything she had.
atakauza shamba labda, akauza mpaka kuku, akauza mpaka ng'ombe, yani aliuza vyote alivyokuwa navyo.
Yet instead of getting better,
Bible says she spent all.
Inasema akatumia vyote
yeah.
That means all that she could get in terms of finances, whether it is selling land, taking a loan, all
vyote angepata kifedha, kuuza kama shamba, mkopo, chote, vyote vyote alivyokuwa navyo akavitumia vyote.
that she had, she spent all. Maybe she was very rich.
Labda alikuwa tajiri
She spent all and she became poor.
mpaka akawa maskini, labda
Yet instead of getting better, she grew worse.
Yet instead of getting better,
yani badala ya kupona
but instead she grew Worse.
She grew Worse.
Yani hali yake ikawa mbaya zaidi.
I say, there's a point in life
Yes.
Kuna wakati
where money cannot help you.
ambapo pesa haziwezi kukusaidia.
There's a point in life where you are sick, money cannot help you.
Yaani kuna wakati katika maisha uko mgonjwa, Pesa haziwezi kukusaidia.
Riches cannot help you.
Tajiri hawezi kukukwamua kwenye hali hiyo.
Why? Because the sickness you are having has no solution.
Magonjwa ulionayo hayana majibu.
Has no solution.
Yaani hayana usaidizi wowote.
So you need God's solution. God's solution.
Unahitaji yale majibu ya Mwenyezi Mungu.
God's solution.
Suluhisho la Mwenyezi Mungu pekee.
Unless the Lord takes care of a city, the watchmen sleep in vain.
Kama Mungu asipolinda mji, wale mabawabu watalala tu bure.
Yeah.
Psalms 127, verse 1.
Zaburi 100
So now, read downwards. Read downwards.
Verse 27. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak.
So when she heard about Jesus,
Alipomsikia kuhusu Yesu,
when she heard about Apostle Peter Manyuru preaching about Jesus,
Yes.
aliposikia kuhusu mtume,
what did she do?
She came up behind him in the crowd
She came to see Jesus.
akaja kumwona Yesu.
And she came behind to touch Jesus in the crowd.
Akaja kwenye umati nyuma katika ule umati
and touched his cloak.
She touched the cloth of Jesus.
akagusa ile pindo la vazi la Yesu.
This is somebody who has spent all
Huyu ni mtu ambaye ametumia vyote vyote ambavyo alikuwa navyo,
she had. Instead of getting better, she's nearing the grave.
badala yake kupona, sasa anasongelea kaburi, yani anakuwa hali mbaya inazidi.
She's growing worse. So when she heard about Jesus, the solution maker, she came where Jesus was.
Akasikia kuhusu Yesu yule ambaye ni suluhisho, akaja pale Yesu alikuwa.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
He touched his cloak.
she touched the clothing, just touching the clothing, touching the clothing of Jesus.
yani kugusa tu lile pindo, kugusa tu lile vazi la Yesu Kristo.
What happened?
Nini kilitendeka?
Because she thought, if I just touch his clothes,
Because she just thought, this man is anointed.
Akatafakari yani mtu huyu ametiwa, mtu huyu ana upako.
This man is ororoed. This aurora is not just for anything.
Ororo hii si ya kitu, nguvu yake ni uponyaji.
This power is for healing. She just thought, I don't know what you are thinking today.
Yes.
Sijui unafikiria nini leo?
I don't know what you are thinking today.
Sijui unawaza nini leo?
If you came here and you are sick, and something is just telling you, today is your day.
Umekuja hapa wewe ni mgonjwa, kitu kinakwambia tu, yani leo ni siku yako.
As you dedicate to destroy the demons of sickness, the spirit of sickness,
Potia wakfu roho ya
Yes.
that sickness
magonjwa.
Yes.
Magonjwa
will leave you today.
Amen.
I prophesy to you,
atakuondoka leo. Professor.
Prophesy.
by this service today, your position will change in Jesus' name.
Yes. Amen.
Amen.
Your health will change in Jesus' name.
Amen.
Amen.
I prophesy
Professor.
Prophesy.
by this service today, you will go home well in Jesus' name.
Yes. Amen.
Amen.
Can I hear big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
Somebody say, mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed.
If I just touch his cloth, I'll be.
And nikigusa healed.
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 You know, you must first have faith.
Unajua kwanza unapaswa kuwa na imani.
You must think in your mind.
Uifikirie katika mawazo yako.
Bible says in Proverbs 23 verse 7, as a man thinketh so.
Yes, Methali. He is.
Healed.
Yani jinsi mwanadamu anafikiria ndivyo alivyo.
So the lady thought, I see that thinking is very important.
Dada akafikiria. Kule kufikiria ni kwa muhimu sana.
That thinking.
Haya mawazo ni muhimu.
Don't take it for granted. It's the spirit of God helping you to think.
Usichukulie tu.
She just thought, if I touch this man's clothing, I'll be
Ninasaidia akafikiria tu. Nikigusa tu vazi tu.
Healed.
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 Yes.
Nitapona.
And what happened?
Nini kilitendeka?
Immediately her bleeding stopped.
When she touched the clothing of Jesus,
Yes.
Alipogusa ile vazi la Kristo,
the problem of 12 years, immediately
tatizo la miaka 12 ghafla hapo hapo
Yes.
that problem was terminated in Jesus' name.
tatizo hilo likaharibiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Can I hear a big amen?
Hey, hey.
Amen.
Amen.
Are you in the house today?
Yes.
Yes, yuko kwa nyumba leo?
Are you ready for your healing today?
Uko tayari kwa uponyaji wako?
Yes.
Are you ready your healing today?
Yes.
Yes.
I don't know what you are thinking today.
Unafikiria nini leo?
Maybe you have reached a dead end.
Labda umefika mwisho kabisa.
Maybe even your dream, you're going to see the grave. You are seeing graves in your dream.
Unaota kama unaenda kama unaona makaburi ya ndoto.
You are seeing you are going to die.
Unaona kama una habari
I have good news for you today.
Yes.
njema baada hii
By this service today,
Yes.
leo,
this service today, your life is changing in Jesus'
Yes.
maisha yako yanabadilika kwa jina la
name.
Amen.
Yesu.
I see you healed in Jesus' name.
Naona ukipona kwa jina
Amen.
You are beginning a new journey in Jesus' name.
la Yesu. Anza safari mpya kwa jina la Yesu.
Amen. Immediately her bleeding stopped And she felt in her body that she was freed from her suffering.
She felt in her body.
Akahisi kwa mwili wake.
Immediately, her bleeding stopped.
Ghafla damu ikakoma.
Eh?
And she felt in her body that she was freed.
And she felt in her body she has been freed.
Akahisi kwa mwili wake kwamba ako huru sasa.
Yes.
And that is how her problem of 12 years came to an end.
Na hiyo ndio maana tatizo lake la miaka 12 likaja kwenye kikomo.
So there are problems you need the touch of God.
Sasa kuna matatizo ambayo yanahitaji mguso wa Mungu.
You may go to every gynecologist.
Unaweza enda kwa wale wauguzi
You may go to every kind of doctor, every witch and sorcerer.
unaweza enda kwa madaktari, wachawi na washirikina, lakini hakuna suluhisho.
But there's no solution. Because there's a healer in heaven, the doctor of doctors, who can touch you today.
Na mponyaji mbinguni, daktari wa madaktari, kugusa tu leo
And that problem you are facing today can end in Jesus' name.
tatizo hilo litakoma kwa jina la Yesu.
Amen.